Naitwa Valentina Gonza, ni mratibu wa miradi wa Tanzania Girl Guides Association, na moja ya miradi ambayo tunausimamia ni mradi wa wasichana na mabadiliko ya tabia nchi. Huu ni mradi ambao tumeupata, umeanza kutekelezwa mwaka jana na umeanza mwaka 2020 tukawa kwenye pilot na sasa hivi tunaendelea na utekelezaji, na huu ni mwaka wa utekelezaji. Kwa hiyo huu ni mradi tunaotekeleza katika mikoa 12 ya Tanzania na Lindi ikiwa ni mkoa mmojawapo, na pia upo katika nchi tatu ambazo ni wanachama wa Girl Guides na Girl Scouts ulimwenguni ambao ni Tanzania, Benini na Lesotho. Na kikubwa kabisa tunachokifanya ni kujenga uelewa kwa wasichana kuhusiana na athari za mabadiliko ya tabia nchi na kufahamu ni namna gani shughuli za kibinadamu ambazo tunazifanya kila siku zinapelekea katika kuharibu mazingira yetu na kuchangia katika mabadiliko ya tabia nchi. Na kwa hapa Lindi, mwanzo kabisa tulikuwa tunakusanya maoni ya wasichana na tulipata wasichana wawakilishi kutoka katika mikoa mbalimbali ambao tunatekeleza huu mradi ili kufahamu changamoto za kimazingira ambazo zipo katika mazingira yao wanakotoka. Na kulikuwa na wawakilishi kutoka mkoa wa Lindi ambao hayo maoni yalisaidia kutengeneza kitini ambacho watakitumia katika kujifunza huko mashuleni. Kwa hiyo sasa hivi tupo kwenye mafunzo kwa wakufunzi ambao ni walimu wanaofanya kazi kwenye club za guiding, za Girl Guide kwenye shule ambazo tunatekeleza huu mradi. Kwa hapa Lindi ni hapa Lindi Manispaa, wilaya ya Liwale na wilaya ya Nachingwea. Tupo katika mafunzo ya siku 4. Baada ya hapo watakabidhiwa hivi vitini na kwenda kuendelea na shughuli za utekelezaji. Kwa kikubwa ni kuwaongeza uelewa, lakini pia tuna mawakala wa utetezi, tunawaita advocacy champions, ambao hawa wanatusaidia kuongea na watu wa maamuzi wa mikoa yao, aidha maafisa mazingira, ambao hawa ni watu ambao wanashiriki katika vikao vinavyohusiana na mazingira, au maafisa ustawi wa jamii, wabunge na viongozi mbalimbali katika kusaidia kufikisha hizi changamoto za kimazingira katika level au ngazi husika, katika mamlaka husika, ili basi ziweze kufanyiwa maboresho au sheria, miongozo au pia hata changamoto hizo kuweza kutatuliwa katika level ya viongozi wa serikali. Kwa hiyo tunatoa uelewa, lakini pia tunafanya shughuli za utetezi. Lakini pia tunataka jamii ifahamu ni namna gani athari za mabadiliko ya tabia nchi hazina madhara tu kwenye mazingira yetu au kwa ajili ya hali ya hewa na kuwa na mazingira safi. Lakini pia wanawake na wasichana wanakumbwa na changamoto hizi kwa kiasi kikubwa, ni wahanga wakubwa wa changamoto za kimazingira. Kwa sababu kunapotokea ukame tunapata shida ya maji. Sio tu adha ya kutopata maji ya kutumia nyumbani au mazao kukauka mashambani, lakini pia wanawake wanapitia vitendo vya ukatili wa kijinsia kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, wanapata madhara kiafya kwa sababu ya athari za mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu tunategemea maji kwa kiasi kikubwa. Kuna wanawake ambao wanapigwa na waume zao kutokana na kutembea umbali mrefu kufuata maji. Kuna wasichana mashuleni wanashindwa kufuata taratibu za kiafya hasa wanapokuwa katika siku zao za hedhi kwa sababu hakuna maji ya kutosha mashuleni. Na hii imesababishwa na nini? Na ukame ambao ni athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo lengo letu hasa ni kutoa taarifa sahihi kuhusiana na athari za mabadiliko ya tabia nchi na kwa namna gani tunaweza kushirikiana kuzidhibiti.